Nimeshafika Musoma tayari. Kesho tukutane katika ukumbi wa jengo la CCM pale Kigera. Saa 9 kamili tunaanza semina. Kwa hiyo ninakuomba usikose katika hii semina. Mungu amenipa ujumbe wa kuhusiana na habari ya kanisa, lakini pia wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali watafunguliwa. Nina zaidi ya miaka 25 nikifanya huduma ya Injili na nimemwona Mungu akinitumia kwa ishara na maajabu, lakini pia kuna kuvushwa mipaka. Yaani Mungu atakupa neema ya kuvuka mipaka. Kwa sababu kama Mungu aliniwezesha mimi kijana niliyezaliwa hapa Musoma, leo hii nina uwezo wa kwenda mataifa mbalimbali duniani na kuizungukia nchi yetu ya Tanzania. Hiyo neema Mungu ataiachia kwako. Nimefurahi kuona huu uwanja wa Mkendo. Ni uwanja muhimu sana kwa mji wetu wa Musoma. Mahali hapa miaka ya zamani nikiwa mdogo walikuwepo wahubiri ambao Mungu aliwatumia sana wakati sisi tukiwa watoto wadogo, tukiona ishara na miujiza na maajabu kutokea katika viwanja hivi vya Mkendo. Lakini pia nitakupa shuhuda Yesu aliniokoaje. Ndugu zangu wakazi wa Musoma wananijua vizuri sana. Nakumbuka zamani pale bustani kulikuwaga na vihoteli. Nimeishi kama mtoto yatima, mtoto wa mitaani, wakati nina wazazi na nina ndugu zangu. Shetani alinitenga na ndugu zangu kwa sababu alijua kile ambacho nilikuwa nimekibeba ndani yangu. Yale makazi ya pale Mgobero, nikiwa na marafiki zangu baadhi ambao wengine wako hai lakini wengine washakuwa marehemu. Tulikuwa tukikutana kwa ajili ya kufanya kazi za uoshaji wa maboti, pakua machungwa na maembe, magunia ya dagaa hapo Mgobero. Kwa nitakupa tu shuhuda nyingi. Karibu karibu, usikose. Njoo na rafiki yako, leta wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu mtenda miujiza atakuwepo kuponya pamoja na kuokoa.